Mkuu wa mkoa, katibu wetu, madaktari, rais wa chama cha madaktari wa neurosurgery, madaktari. Hili jambo ni jambo la kibibilia tunalifanya, au kwenye Qur'ani wenzetu tunasema kwenye Qur'ani tukufu. Kuokoa roho za watu ambao washakata tamaa ni jambo kubwa sana. Na sisi Mheshimiwa Rais ambaye sisi kwa upande wetu ndio mwenyekiti wa chama taifa, amekuwa akisisitiza mara kwa mara kwenye vikao vyetu vya ndani tufanye kila namna tuweze kushuka kwa wananchi na kushughulika na shida zao. Sasa tafsiri yake ni mbili. Moja, tunaweza kaelekeza serikali itekeleze, kwa sababu ndio tumewapa ilani ya chama kuhakikisha kwamba hivi vitu vinatokea. Lakini pili, Mheshimiwa Rais ametuambia pia sisi tuwe wabunifu viongozi wa chama kwenye level ya mkoa. So mwisho wa siku mimi ndio nawajibika kwake moja kwa moja kwa chochote kinachotokea kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo huu tunaofanya kwa kushirikiana na nyinyi na mkoa, maana yake ni ubunifu. Kwa hiyo tujipongeze wote kwa makofi mengi sana. Ni ubunifu mkubwa sana ambao nadhani hii sasa inaweza kuwa ni somo, na waandishi wa habari wako hapa watazirusha hizi na mikoa mingine watajifunza. Lengo ni kuokoa roho za watu. Na nisiwe mchoyo wa shukrani. Mimi kwa kweli mkuu wa mkoa na madaktari mko hapa, nampongeza sana bwana Mbwanji, mkurugenzi wa hospitali yetu ya kanda. Huyu bwana anatoa ushirikiano mkubwa sana kwetu sisi chama, lakini na serikali. Nimekuwa nikimtoka mimi nimeingia kwenye ofisi na miezi 4 kwenye kiti. Huyu bwana sisi tumeongea naye mara ngapi kwenye simu, idadi haijulikani. Kwa nini? Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja wamekata tamaa, hawana pesa za matibabu, wapi kwa kukimbilia? Kwenye chama. Wanakuja hapa. Wenyewe ndio tuliwapa ticket, tuliwapigieni kula mkatuongoze. Sasa nimekuja hapa, mtu anakuja na magongo, hana uwezo. Nampigia huyo bwana, sababu anamwambia aje bwana. Najua ni gharama kumtibu, sasa mwambie aje bwana, tutajua jinsi gani ya kufanya. Ana take care na anamhudumia yule mgonjwa. Na mambo mengine kwa kweli huyu bwana ameonyesha ushirikiano mkubwa wa hali ya juu, nitamsemea popote, na Mungu aendelee kukulinda, kupa maisha marefu kwa kupambana na afya za watu. Lakini si hilo tu, hata tulipokuwa tuna organize ile jambo, sababu historia yake kama alivyosema mwenyewe tulianzia Dar es Salaam. Mimi rais wa hichi chama Dr. Osman, nikiachana tu na kuwa kwenye chama, pia ni rafiki yangu sana kwa zaidi ya miaka 20 nafika, Zaidi ya miaka 20.
Yeah, more than that.
Kwa hiyo historia yake nafahamu. Wakati huo hii neurosurgery mlikuwa madaktari watatu tu, Walikuwa watatu tu nchi nzima.
But yeah, that.
Na huyo jamaa alikuwa anafanya kazi South Africa nadhani, baadaye ikabidi arudishwe hapa na serikali aje asaidie. Kwa hiyo utaona kwamba ile jambo ni kubwa kiasi gani au tatizo likoje. Lakini hata kufika sasa 25 maana ni juhudi kubwa sana za serikali zimefanyika mpaka kuwapata hao wengine wote, sio kitu rahisi. Kwa hiyo lazima pia tuipongeze sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kufikia hapo. Lakini uliona nimemuuliza swali, daktari, ni miaka mingapi kusoma? Akaniambia ni miaka 13. Kwa hiyo msishangae labda mwakani tukawa na madaktari 50, sababu wapo watu huko wanasoma. Tukashangaa mpaka 25 30 wakafika mpaka 100, kwa sababu ni hatua tofauti tofauti, yani madaktari wako kwenye level mbalimbali za kusoma ili wafikie kwenye kiwango hicho. Kwa mimi tu ni kuondoe hofu katibu wangu kwamba yani kazi inaendelea na mheshimiwa wetu rais anapambana, na tusishangae baada ya miaka miwili mitatu ndio na daktari hata 100 wakafika, sababu wako kwenye level mbalimbali na serikali imechukua juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Na mimi bahati nzuri nina historia sana ya hichi kitengo, kwa sababu huyo bwana nakwambia nilikuwa naye miaka 20, kwa hiyo nafahamu vitu vingi, huwa tunaongea, tunashauriana na nini. Na huyo bwana ni mbunifu sana, tumpe maua yake. Sababu angeweza tu yeye kusema mimi ni rais wa chama basi. Kwani naye atamwambia kwa nini hujaja Mbeya au hujaenda Bugando? Kwa maana yake huo ni ubunifu wake, na nyinyi wengine wote mmeshirikiana, kwa sababu kiongozi anapotoa mawazo na nyinyi myaunga mkono, maana yake na nyinyi mnaungana hiyo jambo. Kwa hiyo wote tujipe maua kutosha. Na mimi huwa naongea na huyo jamaa mara kwa mara, tunagombana sana wakati mwingine kwa tunapishana lugha. Nikamwambia lazima mufikirie nje ya box. Ni rafiki yangu, lakini tunagombana sana sana. Naambia umefikiria nje ya box. Ukishakuwa daktari lakini fikiria nje ya box. Sasa nadhani sasa hiyo umetimiza hayo, kwa sababu fikiria nje ya box. Kwamba sasa mmefikiria kuwafuata wagonjwa kule walipo. Na mimi naomba sana ili jambo lisiishie hii kwenye hii siku ya kuadhimisha Miaka yenu ya chama chenu cha neurosurgery. Nilikuwa naomba Dr. Mbwanji yuko hapa na rasi wetu. Yaani hiki kitu kifanye kama ile mnaita medical tourism. At least basi tuwe tunawaona hata kila baada ya miezi 3, miezi 2, isiwe baada ya mwaka mwaka. Yaani tuangalie unafuu wake au na gharama zikoje, lakini hii tuweze kusaidia watu wetu mara kwa mara, kwa sababu tutawatibu leo watu, lakini miezi 3 watakuja watu wengine, miezi 4. Kwa tuangalie mpaka tufikie sehemu wakati tunahangaika kupata madaktari wengi, tuangalie jinsi gani ya kuliorganize hili liwe sasa kama medical tourism na kafanya kila miezi 3 kwenye mkoa wetu wa Mbeya.